Mtazamaji wa Truth Media, hakika ni za kweli, na langu jina ni Furaha Mimosa Sport Lady na unguruma kutoka hapa makao makuu ya Truth Media Sinza jijini Dar es Salaam. Na kama tunavyojua hivi sasa tupo katika mwaka mpya na mambo mapya. Wewe mtazamaji wetu, cha kufanya ni kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter @TruthMedia, YouTube, kubonyeza alama ya kengele kupata taarifa hizo. Hivi sasa ni AFCON imeanza rasmi kule nchini Cote d'Ivoire, Abidjan au Ivory Coast, ambapo pia sisi wa Tanzania tunatoka kifua mbele tukiwakilisha Tanzania pamoja na Afrika Mashariki. Lakini vitu mbalimbali, mambo mbalimbali yametokea ambapo kabla ya AFCON yalikuwa yakihit sana katika mitandao ya kijamii na huku tamaduni, mavazi na vitu kama hivyo. Niko hapa na mchambuzi wa mchongo Gansley. Ametutembelea tena leo, nimekuja kupiga story mbili tatu. Tupige story za AFCON, tuko ki AFCON zaidi. Gansley, mambo vipi?
Shwari, nakuwaje?
Mzima?
Kama kawa mimosa, furaha, fresh.
Uko poa? Naona leo umependeza.
Oh, yeah.
Umedamshi
Kidogo, kidogo, kidogo.
kama kawaida yako.
Yeah, yani unyama mwingi.
Gansley, AFCON imeanza sasa na leo mchezo kati ya wenyeji Ivory Coast na Guinea. Unakiona nini kwenye AFCON ya mwaka huu cha tofauti sana?
AFCON ya mwaka huu utofauti sidhani kama utakuwepo sana kwa sababu kila mtu timu kubwa kubwa ambazo zinafanya vizuri kwenye AFCON hata za miaka ya nyuma ndo watu wanazitazamia kuchukua, ikiwepo Cameroon, Senegal, Morocco, Algeria na wengine sasa wasindikizaji tukiwepo.
Rudia kauli ya kwa nini wasindikizaji?
Yeah, unajua kila mtu ana ndoto yake. Tanzania ama Taifa Stars, sisi ndoto yetu ilikuwa ni kufuzu. Kwa kwetu ni ushindi tayari mkubwa sana. Mambo mengine kule ni surprise tu.
Kauli yako ina utata sana.
Utata mbona haupo? Unajua niseme kwamba kila mtu anajua Taifa Stars inaishia wapi. Kila mtu anajua kundi letu ni gumu sana kulingana na uchezaji wetu wa mpira tulionao. Mimi sibezi. Naongea kitu ambacho ni ukweli, ni uhalisia. Labda wachezaji wabadilike. Ila wakicheza kama na mechi ya juzi tumecheza na ya kirafiki na Egypt. Tukiendelea kucheza vile kabla ya mashindano kuanza, sisi ni wa mwisho kwenye kundi letu.
Wakati pale wenyewe wanasema akitoka Morocco zile timu tatu zinazogombea nafasi ya pili na sisi tupo.
Hapana, DRC hatumuwezi. Unajua muda mwingine tuongee, mpira unachezwa dakika 90, si ndio? Ni sawa na kunichukua na mimi nipigane na labda unanichukua hapa kwamba Gansley bwana tunakuweka ulingoni unapigana na Mwakinyo. Wewe unahisi nani atapigwa kabla ya mechi?
Lolote linaweza likatokea.
Sawa, yani sema ukweli usiniogope. No, nitapigwa.
Wewe utapigwa.
Kumbe una majibu mazuri kabisa. Kwa hiyo niseme kwamba Taifa Stars ina kikosi bora sana, lakini kwa sababu sisi ni wageni kwenye mashindano makubwa kama yale, kwa hiyo bado hatujakuwa na experience. Ukiangalia wenzetu walioko pale wengi wana experience. Ukimwangalia DRC, Zambia na hata Morocco ana experience mpaka kombe la dunia. Kwa hiyo sisi kitu ambacho kitatusumbua ni experience. Simaanishi kwamba sisi ni wabovu, hatuna experience ya mashindano makubwa.
Hivyo unanitatanisha na ile kauli ya kocha wa Zambia Pota, anasema kwamba timu ambazo anaziogofya yeye ni Zambia, DRC na Morocco. Sisi hajatutaja.
Hata ungekuwa kocha wewe usingetutaja. Yaani hata kama mimi ningekuwa kocha nisingejitaja. Ni kwa sababu yeye ameongea bila kuficha. Unajua sisi tuna tabia ya kujiriwaza. Tukikaa sisi kama sisi kwenye geng la watu tunasema oya sisi ni balaa. Morocco tunafuata sisi. Ila ukiwa nyumbani kwako unasema oya hapa mkia unanihusu. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu Zambia ina experience. Alafu ukiangalia DRC experience ni kubwa. Hata ukienda kwenye rank zile za FIFA wote wako juu yetu wale. Kwa hiyo kila kigezo unachokitumia pale utaona kabisa sisi pia tunahitaji kuwa chini kidogo. Endapo labda tuki neema ikashuka kwetu tunaweza tukawa watu watatu. Yaani sisi maajabu yetu kwenye AFCON ya mwaka huu ni kumaliza tukiwa watu watatu.
Wale.
Gansley, mbona kama umefika mbali? Tumeona maingizo mapya, wachezaji mbalimbali ambao walikuwa wanacheza ligi za nje wamekuja kuungana na timu ya taifa na ukapita mchujo, bado wengine wakaondoka, wengine wakabaki. Huoni kwamba labda tunaweza tukafika hata robo, hata hatua makundi, vitu kama hivyo?
Robo tu kwanza unakosea. Robo ni mbali sana. Kwa sababu sisi unatupa mzigo ambao Watanzania hatujauwaza. Si tulichowaza ni kwamba nchi yetu na Tanzania icheze mechi zake tatu, tutokane na stress. Itoke irudi nyumbani tuenjoy, tuanze kuwashabikia wenyewe saumane kule. Kwa hiyo mimi nitakuwa nashabikia, mimi ni shabiki namba 1 wa Taifa Stars AFCON ya mwaka huu. Ni kwa sababu gani? Nataka itoke mapema, nipunguze stress. Unajua kuwa na stress mwezi mzima ni kazi. Na ndio maana hata Aucho kachukua Taifa Stars. Kwa sababu anajua baada ya mechi tatu anashapumua sasa.
Stars itakushangaza.
Yeah.
Itakushangaza.
Kabisa itanishangaza kwa kipi? Kwanza kitu ambacho kimefanyika mimi nimekipenda. Serikali mimi naikubali sana. Unajua kufanya mchango wa watu wachangiwe ni jambo la kuwa, yani sio kwamba serikali haina pesa. Serikali ina uwezo wa kuwa na ina pesa nyingi sana, haikuwa hamna haja ya kuwa na mchango. Imechangisha ili Aishi Manula anapoachia goli ajue kabisa hii ni pesa ya nanili ya Gansley hii. Umeona eh? Kwa ule mchango huko kuwatia hofu, intimidation wanasema kwa Kiingereza. Wanatiwa hofu ile kwamba wa Mwamnyeto mkabe kabisa huyo Mo Salah kwa sababu kuna pesa ya walala hoi. Umeelewa? Lakini wakitoka mapema si watalipwa, waturudishie pesa zetu.
Umechanga ama ongea?
Mimi nimechanga.
Wewe mbona hatujaona wewe Gansley uchange usiposti wewe.
Sasa mimi, yani sisi watu wengi sana tumechanga, watu wengi sana tumechanga ila hatujajionesha mtandaoni. Mimi nimechangia kabisa kwa namba ya nani NBC.
Kwa hiyo wewe huoni kabisa Stars akifika hata hatua ya makundi kwa jinsi ambavyo timu imebadilika hivi sasa?
Mimosa, wewe unaona timu imebadilika ndio, experience iko pale pale. Unajua unaweza kubadilika wewe afu experience ikabaki.
Wewe unafikiri hasa shida iko wapi? Kwa nini wenzetu wanaweza? Wanatajwa moja kati ya mataifa ambayo timu zao za taifa zinafanya vizuri, na kwa nini sio sisi?
Kuna mwaka mmoja, sio ilikuwa mwaka gani sikumbuki, sio 2018, sio elfu na ngapi, tulishawahi kwenda kushiriki, ilikuwa Misri 2019. Tulishiriki, tulifungwa hadi na timu ambayo ilikuwa mbovu kabisa kwenye mashindano. Umeelewa? Kwa kuwa sisi hatuna experience. Kwanza sisi tuna panic. Duniani hakuna watu wanaongoza kupanic kama Watanzania. Kama ulikuwa hujui. Mtanzania ana panic mapema sana. Sana. Na ndio maana wenzetu wanatuwini sana kisaikolojia, wanajua kabisa Watanzania wana namna fulani ya uchezaji wao. Si unajua zile. Alafu sisi unajua tumekaa, yani unajua mama katukumbatia, yani kwa watoto wa mama kweli hasa tunadeka. Yeah, kwa hiyo Taifa Stars mimi sisemi ni mbovu. Ila ina mpira mzuri, ila experience inatuponza. Miaka ya mbeleni tukishiriki zaidi, miaka kama 10 ijayo tutakuwa wabaya sana. Tutafika hata robo finali.
Umesema miaka 10 wakati ikitoka AFCON 2027 sisi ndo tunaandaa AFCON hapa nyumbani.
Kumbe sisi ndo tunaandaa.
AFCON ijayo sisi ndo waandalizi.
Basi hiyo nahisi ndo tunaweza tukapita. Tunaweza tukafika hata robo finali. Au tunaweza tukashinda hata mechi mbili.
What do you mean mechi mbili?
Sasa hivi hapa, kalili maneno yangu nakwambia, mechi ya kwanza tunacheza na Morocco tutafungwa. Sawa? Mechi ya pili tunacheza na DRC. Tutatoa draw. Mechi ya tatu tuna Zambia tutafungwa.
Sio kushinda.
Tutamaliza na pointi 1.
Ina maana Chipolopolo watushinde sisi.
Wale Chipolopolo wewe waone hivyo wanapiga mpira balaa sana wale. Hata Morocco mwenyewe ukimuuliza, timu ambayo wanaiogopa ni Zambia, sio DRC. DRC na Bongo unajua ni ziko karibu sana. Uswahili umeshaambukiziana. Umeona? Kwa hiyo mpira ni mmoja. Kwa hiyo mimi narudia. Taifa Stars tutakuwa na pointi 1 kwenye kundi letu.
Gansley, ai tuachane na AFCON.